Message hapa naona imeingia. Habari zenu wachambuzi mahiri kabisa wa Sports HQ. Nawakumbusha jambo kuhusu Haji Manara. Huyu ni Sulei maprojector. Alipokuwa Simba alifungiwa na uongozi wa Jamal Malinzi, sikumbuki mwaka, ila alishatumikia adhabu ile kwa kipindi fulani. Baadaye alipochaguliwa Rais Wallace Karia alimtoa jela ya mpira kwa kumwacha huru. Leo huyu huyu anakuja kumtukana kiongozi aliyemsamehe na kumtoa jela ya soka. Ni mimi Sulei Maprojector. Kwani Haji alishawahi kufungiwa?
Yes, alifungiwa.
Alifungiwa?
Tena mimi nikiwa mfanyakazi wa TFF. Ya, kabisa. Wakati wa utawala wa Malinzi mimi nilikuwa mfanyakazi wa TFF. Haji alifungiwa.
Ilikuwaje?
Hizi tabia zake, maneno maneno na nini, mambo yake, akafungiwa. Akaitwa maadili akafungiwa. Walivumilia watu muda mrefu, baadaye wakashindwa. Kwa sababu
So tulimalizia jemedari ile ulikuwa unalizungumza mwanzo, mambo ya mahakamani.
yes, kwa hiyo nikasikia mimi unaona TFF wametoa, nikampigia, nikawapigia watu kutaka kujua, lakini sina haja kwanza ya kujibu hata alichoandika Haji, lakini nilichokuwa nimesema kwamba mimi nipata kutoka very reliable sources, wale watatu wa mwanzo wote walikuwa waandishi wa habari. Wote mpaka aliyetuma video walikuwepo kiwanjani, they were there, na waliohusika kwenye mgogoro nimezungumza naye. What else? Yani ushahidi gani mwingine nilikuwa natafuta mimi ambao ungeweza kunijenga? Nikaandika, nikafanya kazi yangu tu, na ushahidi umetosha kwamba hata waliokuwepo viongozi wa TFF wanaamini kwamba kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa maadili, ndio maana wamemshtaki kupitia secretariat ya TFF ambayo kimsingi mshtaki ni katibu mkuu, ndiye anayelalamika kwenye kamati ya maadili,
Sasa mashtaka yanakuwa ni yepi?
ukiukwaji wa maadili. Sasa ukishafika kule au wewe ukiwa mshtakiwa ndo unapewa unachoshtakiwa nacho ni nini hasa ulichokifanya.
Ndio utasomewa. Lakini yeye mwenyewe anakanusha, anasema jana amezungumza Haji, anasema yeye popote pale kama mtu atatoa tusi lolote,
Kwamba
Ushahidi
ushahidi wa tusi lolote alolisema.
Tusi inategemea unalidefine vipi.
Nafikiri jemedari yuko sahihi. Unajua, kuna wakati watu wanaweza wakawa wanachanganya baadhi ya vitu.
Ndio.
Kuna wakati sauti inaweza hata isitoke na mtu akawa amekutukana. Mtu anaweza akaonyesha ishara hata ya kidole. Sawa. Na wala hata sio lazima kiwe kidole cha kati. Ndio maana huwezi kukuta kwa mfano mtu akibishana na mama yake mzazi anamnyoshia kidole, huwezi kukuta anamnyoshia kidole. Umeelewa?
Yep.
Kwa hivyo there's a certain way. Tunaweza tukawa na heated argument. Lakini tusinyosheane kidole wala yani ikabaki kwamba kuna mistari fulani ya heshima imechorwa pale. Kwa hivyo whatever it is, inawezekana hata hakukuwa na tusi la nguoni hata moja. Na by the way sidhani kama kuna watu wame claim kwamba hiyo ndio kesi, lakini unaonekana unanyoshiana vidole na watu hivi, unanyoshiana vidole na mtu mwenyewe ni mtu ambaye anaongoza mpira hapa Tanzania. Ita fall to under category kwamba kuna masuala ya nidhamu ambayo yalikuwa yanaendelea pale, na assumption watu wata assume kwamba labda kulikuwa na matusi, lakini let's not seek justification kwa sababu tu hatukusikia matusi ya nguoni. Hata yani ni gesture ya kidole inaweza ikafanywa na ikaashiria mtu kamkosea mtu fulani nidhamu.
Alafu kamati ya maadili ni judicial committee. Kwa hiyo kutakuwa na usikilizwaji wa kesi, proceedings zote zitarekodiwa pale. Kwa hiyo wala hakuna shida. Kama mtu anataka uthibitisho atakwenda kwenye kamati ya maadili, atapewa huo uthibitisho kwenye mwenendo wa kesi. Maana yake utakuwepo pale, utapinga hivyo, unaruhusiwa alafu kwenda na wakili mmoja, wanne, sita, watakusikiliza pale na utapewa na ushahidi, wewe utapata muda wa kujitetea, then itaonekana ukufanya kosa au umefanya kosa.
Na pia
Na ile jemedari uliokuwa unasema ya awali, tukijikumbusha,
Kwa hiyo kamati hiyo hapo
Mwacha kwanza tume anasema
ilikuwa ni mwaka 2017 ndio alifungiwa.
2017 ndio
Yes, mwaka mmoja na faini ya milioni 9. Yeah, 2017.
akaingia ndo mwaka
Makosa yake yalikuwa ni nini?
Msemaji wa klabu ya Simba amefungiwa kujihusisha na soka nje na ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania kwa muda wa mwaka mmoja. Hukumu hiyo ilitolewa na kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania. Pia imeamuru kulipa faini hiyo. Kamati imemfungia Haji baada ya kumkuta na hatia ya makosa matatu aliyokuwa akituhumiwa nayo ya kukashifu, kudharau na kutuhumu viongozi wa TFF kinyume Kanuni.
Na kuna dhana inajengeka, na inakuwa eti kwamba msemaji anachukiwa. Si kweli, watu hawamchukii msemaji. Kwa sababu gani? Kama Karia leo anaandikiwa na maandiko, watu wanalishwa maneno. Nimeonyesha ushahidi wa akilishwa maneno Salum Mkemi ambaye amekana na anasema yeye yuko Masasi kwa muda mrefu, ana mwezi mzima. Mechi yake ya mwisho kuona Yanga ikicheza ni Yanga na Coast uwanja wa Taifa, hajakwenda hata Arusha. Lakini kuna maandiko yanaandikwa kuonekana mimi nitatoa ushahidi na nini ili kujaribu kumtetea msemaji. Hawamchukii, isipokuwa watu wanachukia matendo, maneno yake yeye kama binadamu. Hao waliomfungia mwaka 2017, sawa, sio walimfungia, lakini Haji aliumwa. Hao hao ndio waliotoa pesa kumsaidia kama binadamu. Sasa kama wanakuchukia, ukiumwa watakuacha. Alikuwa anawakashifu, anawadharau, anawasema Young Africa, si ndio? Wakati akiwa Simba, alipoumwa Yanga walichanga mchango, si ndio? Lakini kuna tatizo moja tu, watu wanajaribu, yani yeye akipata tatizo anataka kulileta tatizo, kulichukua tatizo lake binafsi na kulipeleka kwa watu, kulipeleka kwenye taasisi.
Liwe la watu. Yeah.
Leo inaonekana Karia na watu wake wanaichukia Young Africa. Akigombana na Kazumali, huyu anaichukia Young Africa. Anajaribu, unaona hapo hata kwenye andiko lake analipeleka Yanga. There is nowhere mimi nimeitaja Young Africa, nimemtaja yeye ndiye aliyeingia mzozo na rais wa TFF yeye.
Na pia
Yanga inakuja kutokea kwenye nini?
jemedari.